Ya kitu ambacho mtoto wako anapozaliwa unachotakiwa kumfanyia,
One of the things that your child when he's born, what you need to do to them.
cha kwanza cheti chake cha kuzaliwa,
The first thing is his birth certificate.
ukiacha mambo mengine yote.
If you leave the rest of the things.
Cha pili, hakikisha unamtafutia passport.
Secondly, make sure you look for a passport for her.
Akikua na hata kabla hajakuwa vizuri, mtafutie Biblia iwe hapo inamsubiri.
And when they grow up, even before they grow up well, look for them the Bible. To be there waiting for her or him.
Mtafutie Bible.
Look for the Bible.
Hivyo ni vitu vya wewe kumfundisha kwamba wewe mwanangu ni wa kimataifa.
Those are the things for you to teach her. That you, my daughter or my son, you are international first.
Number 1, Biblia iko pembeni yako.
The Bible is beside you.
Anakuwa anauliza hii ni nini?
She grows up asking, what is this?
Sio katoto kako kanakuwa
Not your child growing up,
kanaona michezo mingine, kanaona mambo ya ajabu, ndio kanakuuliza.
she sees other play. She sees strange things and asking you.
Acha kanapokuwa.
Late when she grows up, why do you think a child cannot, and she sleeps with her?
Unafikiri kwa nini mtoto hawezi kusahau baba na mama? Akilala yuko nao. Ndio sura zinazoshibwa, ndio sura anayoshiba.
Those are the faces that she holds on. That is the face that she's filled with.
Ukiacha shuleni, haleluya, anashiba sura ya mama.
Leave aside at school. And she's filled with the face of the mother.
Kila akiamka ndio sura zinacheka naye.
Whenever she wakes up, those are the faces that laugh.
Sasa pamoja na hiyo, mwekee Bible pembeni.
Together with that, put the Bible beside her.
Unachotafuta aanze kuuliza.
What you're searching, to begin to ask.
Sasa mtoto anapokuja, anapoona mzee, anasema mbona huyu ni mzee?
Because when the child comes, when he sees an adult, say, why this is old?
Wanakwambia huyu ni babu yako.
This is your grandfather.
Huyu ni babu yako.
This is your grandfather.
Kwa nini ni babu yangu?
Why is he my grandfather?
Ndio amemzaa baba yako.
You have given birth to your father.
Mbona na huyu ni babu? Huyu amemzaa mama yako.
Why is he? This have given birth to your mother.
Inaingia.
It comes, it goes in, sinking.
Na hiki kitabu ni nini?
And why is this book?
Haya ni maandiko matakatifu.
These are the Holy Scriptures.
Maandiko matakatifu.
The Holy Scriptures.
Kwa nini yanaitwa matakatifu?
Why are they called this?
Wewe mzazi ndio unaanza kujibu maswali.
Your parent. You begin to answer questions.
Na hiki chenye picha yangu,
And
na hiki chenye picha yangu,
with this, with my photo, they tell you that it's the passport.
wanakuambia hiki ni passport. Kwa nini passport?
Why passport?
Lazima uvuke mipaka.
You must cross borders.
So mtoto anakuwa anakutana na vitabu tu vya Abunuwasi.
No child growing up, he found the book of Abunuwasi.